Monalisa ukimsikiliza ni superstar pia, mwanadada ambaye amefanya kazi nyingi sana, pia amefanya kazi ya utangazaji, lakini pia ameigiza. Sasa hivi pia ni balozi wa La Liga nchini Tanzania, umeelewa vizuri. Sasa hivi bwana ameweza kufanya mambo mengi mabora sana. Mama yake pia anaigiza Monalisa. Monalisa kitu ambacho kilimpa maarufu kama nakumbuka vizuri na ile movie inaitwa Girlfriend, ambapo aliigiza kama mhusika mkuu katika ile movie akiwa na TID au Top in Dar es Salaam. Namzungumzia TID mwenyewe, kitu ambacho kilipata maarufu mkubwa sana baadaye. Pia mpaka sasa hivi ukitazama ile movie ilikuwa na masuperstar kibao sana, kina King Chris GK unakumbuka vizuri eh? Lakini pia na masuperstar wengine wakina Nina AY mwenyewe kwenye ile movie wameigiza fresh sana. Monalisa alifanya poa sana, ndio movie ambayo pia ilimpa mashuhuri mkubwa mpaka sasa hivi ukizungumzia basi sawa. Sasa hivi bwana dada ambaye ulikuwa unamkumbuka sasa hivi ana watoto watatu tena wakubwa sana, mmoja wa kike lakini wengine pia ni wa kiume. Vijana wakubwa pia wanaonekana wakiwa na afya njema, wakiwa na tabasamu, akiwa amevaa kabisa jezi yake FC Barcelona. Maana ni kwamba huyu ni balozi wa kweli kabisa. Lakini mtoto wake pia akiwa amevaa bonge moja la jezi hapa la Juve, maana anamkubali labda Cristiano Ronaldo eh. Lakini ameandika hivi yeye mwenyewe, nasoma kama ifuatavyo: nimejitahidi jamani, wote hawa wangu, asante Mungu, maana kuna binadamu wengine hawajajaliwa watoto. Mimi ni nani? Lazima nishukuru. Akamaliza kuandika hivyo, au mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Monalisa TZ. Sawa, lakini mtu mwingine ambaye amekuwa pia miongoni mwa watu waliojibu ama wametoa maoni yao ni Steve Nyerere, sawa eh? Mwigizaji yule, lakini pia ni mchekeshaji. Ameandika sasa hapo unamsema nani? Afu akaandika da, hapo naona Jaruo ndio kamanda wao. Afu akaandika Mungu awape afya njema na kila kinini. Nikaona pia comment mwingine ya Edo Kumwembe, mchambuzi mwandishi wa habari masuala ya kimichezo, kaandika baba yao mbona hauji? Comment za watu wengine sasa. Comment za watu wengine pia. Sawa eh? Kuna comment pia za baadhi ya raia hapo wameandika hivi, kwa mfano hapa wakaandika anaitwa Official Matwidi. Kaandika kina Wema Sepetu, WOLPER pia wanaona gere japo hawawezi kusemea. Afu kaka zile emoji za kucheka cheka hapa. Da, hizo ndio comment za watu. Maana ni kwamba watu wengi wanamhusisha Wema Sepetu mpaka sasa hivi pia anaomba dua kwamba apate mtoto. Anasema kwamba Kanumba alimwachia laana hiyo, the superstar ama late Kanumba alimwachia laana hiyo. Kwa hivyo watu wakaanza kumshambulia mtu mwingine, badala ya Monalisa kumpongeza wakaanza kumshambulia Wema Sepetu. Maana ni kwamba ni superstar ambaye anawagusa. Hapa ni Smiley TV.